Mchawi. Kigagula yule. Ukisikia cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete, ndio yule mzee, sio mtu mzuri. Kamuondoe sasa hivi, mimi simtaki. Kamtoe.
Mambo.
Jamani, Mungu wangu, Mungu wangu, ni kitu gani hiki eh?
Mambo mpenzi.
Ngoja nikafanye yangu.
Kijana hajapanga.
Unataka kuonja kidogo?
Nimekumisi, ndio maana nimekufuata.
Siku zote ukipenda boga unastahili kupenda na ua lake. Shtua ubongo huo. Piga, piga. Piga.
Inawasha, nasikia kizunguzungu.
We piga, piga, akili itakaa sawa tu. Ongeza spidi. Ongeza. Shtua, shtua.
Kumbe.
Eble, lete hapa bangi tupu chini yo.
Ah! Ah! Ah!
Bangi zina wenyewe. Toka lini kaona kilemba kinafu kikuku kile. Toka lini kuona kichwa cha kuku kinafungwa kilemba?
Nyongeza. Vipi mke wangu?
Mama kashamvutisha bangi.
Chukua maji. Nenda kamwagie haraka.
We mzee, bangi zishakata. Unatakiwa uondoke hapo, mume wangu hakutaki.
Mimi siondoki hapa mpaka nimpate mjukuu wangu.
We mzee, ujue mimi nitakuumiza ujue.
Mimi ni yatima. Siwezi kuondoka hapa mpaka nimuone mwana mjukuu wangu.
Una uyatima gani wewe?
Mwache bwana mzee. Mbona unamnyanyasa? Eh? Mimi una mikakati naye na mipango naye endelevu, mtambuko, mipango yani ambayo mimi binafsi itanifaa. Mimi nataka nimtoe kafara huyu. Kwa hiyo umwache mzee wa watu, usimnyanyase nyanyase bwana. Mzee tulia. Sawa? Tulia. Tulia. Mimi nina shughuli na wewe, shughuli nzito, shughuli endelevu, wala usio na wasiwasi. Sawa mzee wangu? Unaenda wapi sasa? Wewe mzee?
Huyo anatakiwa aondoke Mashu.
Mwache bwana. Na kazi naye huyu nimekwambia, si umwache.
Mimi ni yatima.
Yatima na kutoa kafara, wewe na kutoa kafara. Wewe na kutoa kafara, unafaa kabisa, unafaa wewe kwa matumizi. Sasa endelea kukaa.
Wale wale wataalamu wa tiba asili na tiba za kizungu, za Kichina, za Kijapani mpaka za Kinigeria. Tupo mtaani kwako na tutakutibu matatizo yote uliokuwa nayo.
Tunakuunganisha na Freemason na kumrudisha mpenzi aliyepotea.
Tanzania, sio muda tena wa kuteseka na maradhi huu.
Karibu dada, tukusaidie.
Yaani afadhali nimeona kaka zangu. Nina shida. Nina shida kweli kweli. Yaani mimi shida yangu ni mume wa kunioa. Maana kila anayeniahidi akishakula simuoni tena.
Aya. Tatizo hilo.
Pole sana. Hilo tatizo dada limekwisha. Watakuja wanaume kama mvua. Tena wenye pesa zao. Sio pasua kichwa wale pangu pakavu tia mchuzi, sio wale.
Na mimi ndiyo mtaalamu, nitaenda kukutibia hilo tatizo. Ondoa shaka dada.
Matibabu yenyewe yatafanyika kwa siku 3. Utoi shilingi 10 yako mpaka unafanikiwa unachokitaka.
Ila nataka kujua hayo matibabu yapoje, maana nashindwa kuelewa kutokana na maongezi yenu.
Usipate tabu na kwenda kukutanisha na mizimu ya Zongomelo.
Acha tamaa ya fisi wewe. Mizimu kitu gani? Zongomelo nini? Unazungumza vitu vya ajabu ajabu rafiki yangu. Huyu anahitaji mafusho siku 3 mfululizo. Mtaalamu mimi mwenyewe. Kongo la Mokasholidi.
Wacha kujilambua sasa, huna cha utaalamu wowote. Mimi ndo mganga halisi naenda kumtibia huyu.
Eti dada, unavyotuangalia sisi, eh? Mimi Kongo lamo Kasholidi Mbombo kile, eh? Na huyu jamaa
Mzee wa Zongomelo.
Yupi ambaye anafaa kukutibu?
Bwana, mimi shida yangu ni kupata tu mume. Hata mkinitibu wote fresh tu.
Kumbe ni hilo. Mimi ndo mimi topu nyani ngedele mdodo. Kiboko ya viboko. Twende nikakutibie mwana kwetu.
Unampeleka wapi wewe?
Na kwenda kumtibia.
Umtibu nini?
Naenda kumtibu tatizo lake.
Nitibu mimi kama wewe unatibu.
Nikutibu nini mimi? Wewe mimi
nitibu mimi wewe. Nitakuua mimi.
Wewe mbona mshikaji mbona mkorofi wewe?
Nitakuua.
Mimi nguvu ya kupiga ndugu yangu mimi sina. Ila mimi nitakutengeneza. Ah, umenisahau. Mimi nakutengeneza tu.
Masiara.
Masiara.
Upige kazi tu.
Pige kazi, wewe jichanganye tu.
Njoo tukutibu.
Njoo tukutibu.
Njoo, njoo tukutibu wewe, njoo. No.
Kumbe zigo la maana rafiki yangu. Lilikuwa linahitaji mafusho lile. Siku tatu tu.
Hicho ndio unachofikiria tu. Umeona? Tumempoteza mteja kwa sababu ya upumbavu wako.
Wewe twende huku.
Oh.
Wow.
Bonge la baba. Samani baba, unaitwa nani?
Profesa Majnun.
Nani?
Profesa Majnun.